Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mambo zenu, karibuni sana. Mimi naitwa Baby Mama, nawapenda sana. Instagram Leonia Mama, Facebook Leonia Mama, nawapenda sana. Leo nataka tuongelee makosa matatu ambayo mwanamke ukiyafanya mume wako hawezi kukusamehe kamwe. Unaenda kuvunja ndoa yako kwa mikono yako mwenyewe kabisa. Hawezi kusamehe makosa haya matatu mazito ambayo utaweza kuyafanya ukategemea msamaha wa mwanaume. Kwanza, kumsaliti mume wako, kutembea na mwanaume mwingine, hasa mtu wake wa karibu, au rafiki yake, mdogo wake, ndugu yake yoyote. Mwanaume akijua unatembea na hao watu ndio wataja, wewe ndoa huna. Kwa sababu kwanza atajiona kama vile umemvua nguo, umemdhalilisha. Yeye si mwanaume, hawezi kuishi na wewe katu kabisa. Hata sasa kuna faida gani mimi kuishi na wewe mwanamke ikiwa ameweza kwenda kutembea na rafiki yangu, ikiwa ameweza kutembea na ndugu zangu? Hapo atakuona kama malaya vile, kwamba ni mtu ambaye utulii, uliziki, yani atakuingizia tamaa nyingi na vitu vingine. Lakini kosa la pili, mwanamke kubeba mimba nje. Wako wanawake wengi wanabeba mimba za nje. Mwanaume akigundua hawezi kukusamehe. Hawezi kukusamehe kwa sababu umemsaliti pakubwa, umempa pigo kubwa la maumivu. Wewe leo ukasema unaenda kutafuta mwanamke mwingine, eti kwamba unatafuta mwanaume mwingine anakupa mimba na yeye akafurahi. Hakika ukibeba hiyo mimba ujue umejaribia maisha yako ya ndoa. Kwa sababu mwanaume hataweza kuvumilia upumbavu wa aina hiyo, hataweza kukusamehe hata siku moja, kwa sababu hawajapewa moyo huo wao. Hata ungekuwa wewe ni mwanaume, kwa sababu usingeweza kulivumilia kiukweli. Usaliti mkubwa, mtu mpaka anabeba mimba ya mwanaume mwingine na yuko ndani mwako, kwamba huo ni usaliti wa hali ya juu sana. Kwa hiyo utakuta mwanaume anakwambia mimi ni heri nifanye vitu vingi lakini sio nimfumanie au nijue mke wangu ana mimba ya mtu mwingine. Utamjengea mazingira magumu mmeo, anaweza hata akaenda akaua akafungwa. Lakini vile vile mume wako anaweza akapata hata matatizo ya kuwa kichaa kwa sababu akili yake inakuwa ime. Lakini kitu kingine, kumuingiza kwenye tabia hatarishi, kwa sababu mimba ya mtu mwingine si kitu kidogo. Kwa hiyo utakuta mwanaume analewa, mwanaume anavuta bangi, anavuta nini, anakunywa makunyagi, yuko ovyo ovyo kwa sababu yako. Kwa hiyo si vizuri mtu uwe na kitu kinaitwa huruma kwa mwenzako. Kuna kisa sasa naomba niwasimulie, kwa sababu bila kisa safari hii haiwezi kufika. Unajua sisi wanawake ndio tunaanzaga vurumai, unaelewa? Sasa kuna kisa kilitokea. Kuna dada alikuwa ameolewa na mume wake. Sasa wameishi kwenye maisha yao ya ndoa ya furaha, wakabahatika kupata watoto wawili. Sasa mwanamke akaanza kuzaa nje, yani akapata mimba ya jamaa mwingine nje, kwa sababu yuko na mume wake lakini bado anachepuka. Kwa hiyo kwenye ile kuchepuka kuchepuka, mwisho wa siku mimba. Mimba unajua inaga hodi, akapata mimba. Sasa alipopata mimba na mume wake akamwambia kabisa kwamba mimi watoto wawili wanatosha, kwa hiyo tusizae tena. Sasa baadaye akuta mke wake ampata mimba, unaona? Kwa hiyo mwanaume akamwambia, sasa mimba imekuwaje? Mwanamke, baby, unajua zile bahati mbaya, sijui hivi na vile. Mwanaume akamwambia sawa, kwa sababu sisi tuko kwenye ndoa, haina shida ya kwenda kutoa mimba, tuilee. Wakaanza harakati zao za kuilea mimba. Sasa siku mwanaume akachukua simu ya mke wake, akakuta pale message, unaona imeandikwa, huyu boy aishakubali kulea mimba. We, paliwaka. Mwanaume akaangalia, mimi boya, unajua kuitwa boya si kitu cha mchezo. Mwanaume aliwaka waka, piga piga, nusu hata muue huyo mke wake. Lakini mke akajitahidi kuchoropoka na vitu vingine, akaenda kutoa zake mimba. Kutoa mimba, kurudi nyumbani, mume wake ndo kavurugwa kabisa. Hajamfukuza mke wake, lakini kila sehemu ana malaya. Yaani huku ana mke, huku ana mawala, huku hivi, huku vile. Yaani maisha hayo ndo yamekuwa maisha yake kwa sasa hivi. Lakini haya yote yamesababishwa na mwanamke. Kwa hiyo yani unakuta mwanamume amebadilika kutokana na mwanamke mwenyewe, kwa sababu wanawake ndio tunabadilisha wanaume. Si rahisi sana mwanaume kubadilika yeye mwenyewe pasipokuwa na sababu za msingi. Kwa hiyo kubeba mimba ya mwanaume mwingine kwa mume wako ni kosa kubwa mno, tena unamuumiza kiasi kikubwa sana. Jitahidi kuwa mwaminifu kwa kweli. Lakini tatu, kumuingiza mwanaume mwingine kwenye chumba mnacholala na mume wako. Siku mumeo akigundua kwamba chumba chenu kuna mwanaume mwingine anaingia, kitanda chake kuna mwanamume mwingine analala, unakufa.
Si kufa tu, unaweza ukaachika. Ukinusurika kifo unaachika. Ni wanaume ambao wanaume wachache sana ambao wanaweza kukufuma na ukamwomba msamaha akakuelewa, lakini wengi akisha kufuma hawana nguvu tena kuendelea kuishi na wewe, na hata kama ataishi na wewe ujue atakunyanyasa sana. Ujue iko hivi kwamba hao wanaume wameumbwa na roho ya huruma, lakini wanaumbwa pia na roho ya unyama, hasa wakifanyiwa vitu vya kinyama. Wanaume si watu waumizaji sana kama wanawake, lakini mwanaume akisema anakuumiza sasa atakuumiza kweli. Tunajektisha tu, umeacha kwenye uchumba huku unatangaza mimi sijui kikafanyika kikaenda kikarudi. No. Kwenye ndoa mwanaume akioa ni wanaume wachache sana, mtu kwenye ndoa yake kabisa hivi ni wachache sana anayempa talaka mke wake. Wengi utasikia mke wangu tuyaongee yaishe, hata kama yeye ndo mkosaji, wewe ndo mkosaji, anakwambia fikiria watoto, tuongee yaishe haya, yasitokee hivi. Lakini sasa akufume wewe uko na huyo mwanaume mwenzake kwenye kitanda chake, huna la kujitetea, huna cha kuongea, kwa sababu kwanza umemvunjia heshima, umemleta mtu wako kufanya naye mapenzi kwenye nyumba yako, nyumba yake mwenyewe. Kitu kingine, kitanda anacholala yeye leo ameenda kulalia mwanaume mwingine, kitampa jazba, unaelewa? Lakini atakuwa anajiuliza maswali mengi kwamba mimi amenionaje mpaka niletee mtu ndani, amefikiria nini mpaka leo aanze kuniletea mchumba ndani, unaona? Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinaweza vikatokea. Kama mwanamke utashindwa kuwa makini, kama mwanamke utashindwa kuwa mwaminifu. Sifa kubwa ya mwanamke ni uaminifu, na uaminifu unaanza kuanzia kwenye girlfriend na boyfriend. Ukiamua kumwamini mtu, mkikubaliana, bwana, haya mapenzi yako serious, akikwambia yako serious, jitahidi na wewe kuwa serious. Sijui unaeleweka? Ni kwamba yeye atakuwa anakutegemea wewe sana, unaelewa? Lakini na wewe pia unamtegemea yeye sana. Kwa hiyo sasa inabidi muulizane tu kwamba baba, hii safari inaendelea au ilikuwa ya kupita? Na mwanaume anatakiwa awe muwazi kabisa kwamba hii ya kuendelea, hii ya kupita. Utaumia, lakini ukweli ushapewa. Kwa hiyo sasa kwambia ya kupita, una haki ya kusema hapa sawa, ya kuendelea jitahidi kuwa mwaminifu. Uaminifu kitu bora. Uaminifu unakuweka huru. Uaminifu unakufanya kwamba hata saa yote nimeweka kwamba osha simu basi nipe hapo. Shika. Unaelewa? Wazi chochote. Una mtu anayekusumbua. Una mtu pengine anasema huyu anaweza kanifanyia hiki kwa mume wangu. Kwa hiyo wanawake tujitahidi kuwa waaminifu. Lakini kitu kingine, wanawake tuache tamaa ya mapenzi, hasa mambo haya ya mapenzi, tuache tamaa. Alichonacho mwanaume huyu na mwanaume yule anacho hicho hicho, mambo ni yale yale, nyama ni ile ile, unaelewa? Cha kufanya wewe ukitaka pishi ya aina fulani, waga mwanampishi hawezi kupika pasipo karoti, hoho, kitunguu saumu na nini, ndimu, iliki na vitu vingine. Kwa hiyo fanya kama vile huko jikoni unapika. Ukiona hujalizishwa, mwambie mume wangu kwamba mimi nataka mapenzi ya staili fulani, nitalizika. Wanaume wanapenda kusikiliza sana wake zao. Kwa hiyo ukimwambia hivyo, yeye ni rahisi sana kukusikiliza kuliko tu unaanza kumchiti, unamuumiza, mara mletee watu ndani, mara umbebe mimba, mara umfanye hivi, anakuwa hajisikii vizuri kama mwanaume. Lakini kitu kingine, huruma. Unajua wanawake tumepoteza kitu kinachoitwa huruma. Hatuna huruma kabisa kabisa. Mhurumie mwenzako. Nataka uishi vizuri kwa muwe mnahurumiana. Mwenzako akikwambia nimechoka, unaelewa? Unamuelewa. Mmeenda sehemu mwenzako anataka ikiwe bado mpiganie kwa sababu unampenda. Mimi ninachoamini mapenzi mazuri ya kumpenda mtu ni ya kumpigania, awe mwanamke au mwanaume. Kupigania ni kitu kizuri sana. Pigania penzi lako mpaka mwisho. Kupigania penzi lako unapigania vipi? Mimi sasa hivi sijui kama kuna mtu hayupo, mimi najua mimi ni mimi. Sasa siku unakuja kusikia kwamba au anakuambia nilikuwa na hivi na hivi na hivi, pambania penzi lako. Mwambie haya nihusu mimi, unanihusu wewe. Haya mengine pambania, kwa sababu wanawake wengi tunashinda kupambania mapenzi. Tunabaki kukata tamaa mapema kwamba haikuwa riziki yangu. Hapana, ilikuwa riziki yako, lakini kuna njia zenye miba, mawe, korongwe na vitu vingine ilitakiwa upite ili uende ukapiganie nini penzi lako, na mwisho wa siku ukifika kwenye kilele cha mafanikio. Hakuna mwanamke ambaye yuko na mwanaume akakosa historia. Kila mtu na mpenzi wake wana historia, wanajua walikutana vipi, wamefanya nini. Mimi na mpenzi wangu tuna historia yetu na kila mtu ana historia yake. Kwa hiyo mapenzi ni historia, na usikute hii historia yangu mimi labda isiishie hapo, bado nikawa naendelea kupambania kutengeneza historia nyingine. Kwa hiyo usihofie kupigania penzi lako. Asanteni sana, mimi nawapenda sana. Bye. Hello, Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.